Tunaadhimisha mwanzo wa mwaka wa 2026. Huu ni mwaka wa kiserikali ama mwaka ambao tumezoea kuyapanga mambo yetu. Kwa hivyo tuna mtazamo wa kuweza kushukuru kwa sababu yote ambayo yametendeka si kwa sababu ya mastahili yetu, bali tunasema ni Mungu mwenyewe ambaye ameweza kuyatimiza hayo. Ni mapenzi yake, imegharimu mkono wake, imegharimu uwepo wake, ndivyo tumeweza kufikia huu mwaka mpya wa 2026. Jambo la pili, Mama Kanisa anatukumbusha tuweze kuadhimisha sherehe ya uzazi wa Bikira Maria, the Divine Motherhood. Na ndivyo tunasherehekea hii sherehe yenyewe inaitwa sherehe ya Bikira Maria Mama wa Mungu. Peace is a new name for development. Where there is no peace, there is no civilization. There is no progress, there is no development. We cannot be able also to praise God if we are not at peace. Na ndivyo Pasaka, Yesu mfufuka, in his post-resurrection appearances, it always, peace be with you. Amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Alijua bila amani wanafunzi hawangepeleka injili duniani kote. Kama angekuwa na amani katika nyoyo zao, hawangeenda kuhubiri habari njema kwa watu wote. Ndivyo hii siku ya kuombea amani ulimwenguni kote, kila mmoja wetu anaalikwa awe ni mwana wa amani, ni balozi wa amani. Chochote ambacho unakifanya, zingatia amani. Tunaishi katika dunia inayoenzi mafarakano, vita, matusi na mambo mengi sana. That's what we get every day, be it in the print media, be it in the social media. Wakati mwingi ukiona the first few items, they are not items geared towards peace, coexistence, order. And that's what is glorified. Ndivyo hii ni siku ambayo tunapaswa kujua kwamba peace is a gift you give to yourself. And never be happy ukisikia vita viko Ukraine na kwingine, na useme ya kwamba we are in a haven of peace. No, in one way or the other, that war is affecting you. That's why in his own pastoral wisdom, Pope Paul VI initiated the celebration of peace or World Peace Day on the first day of January. Are we peaceful? Are we peacemakers? Are we at peace with ourselves, at peace with God, at peace with our neighbor? Hilo ni swali nzuri sana kwa sababu yale yote you can have very brilliant proposals for the new year or resolutions, but you cannot be able to meet them. You cannot be able to execute them if you are not at peace. If the community where you are living is not at peace. Huwezi kujiendeleza. Unaweza kuwa na miradi mingi sana, kazi nzuri sana, lakini unaweza shindwa kuweza kujiendeleza na kufikia malengo yako ya mwaka huu wa 2026 kama hatuna amani. Ndivyo ndugu na dada zangu, sisi tulio katika kanisa hili siku ya leo, jaribu kwa vyovyote vile kuwa balozi wa amani kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa ulimwengu. Kutaanza kuzinduliwa mambo ya vyama na siasa na vitu vingine vingi sana. But be prepared to distinguish sense from nonsense, truth from falsehood.
And always choose that thing that will give you peace and give peace to your neighbor. Not a party slogan, not a politicians or politicians that should take away peace from you. Na ndivyo umesikia hilo somo la kwanza, ni nzuri sana. Bwana akuangazie uso wake na akujalie amani. Hivyo ndivyo si baraka zimeanza leo au jana. Mungu alimwambia Musa, ambia Aroni na watoto wake, zinaitwa the Aaronic blessings because Aaron was the first high priest. Muwe mkiwabariki watu wangu kwa njia hii. Invoke my name over my people. Na hizo ndizo baraka. Mungu akuangazie uso wake na akujalie amani na akufadhili. To be your benefactor, to provide for you. That's what we are. Sidhani kuna mtu yoyote ambaye ako hapa na anataka asistawi. Hakuna mtu yoyote hapa ambaye anakuja anaomba akufe mwaka huu. Ama kuna mtu ama upate kitu fulani, labda ukatwe mkono, ukatwe shingo, ama na ukikatwa shingo unadhani utasurvive. So our wishes are good. Ndivyo tunaomba Mungu nifadhili. Nina maamuzi na malengo mengi sana, peke yangu sitaweza. Katika hali ya neema, na ndivyo Mungu akatoa ahadi. Hapo chini amekanyaga nyoka, kuonyesha ya kwamba kitabu cha Mwanzo anaashiria nguvu zote Shetani haiwezi kushinda mapenzi ya Mungu. Na ndivyo tunaona ya hakika kwa sababu ya maneno. Huu ni mtaguso wa Ephesus of our Lord. Lakini kwa sababu wakati mwingine tafsiri kutoka lugha moja hadi umepotoka, wakati mwingine tumejisahau, wakati mwingine.
Mungu kwa kila mtu, hasa wakati tunapoitangaza Injili ya furaha na kuadhimisha pendo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Hii ya Bikira Maria mwenye heri, yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo.